Crazy Rocket now available on PMBet.
Unaizungumzia Namungo iliwahi kuingia.
Kwa tofauti na nchi nyingine.
Nakumbuka Namungo iliwahi kuingia hatua ya makundi. Ile form wako wapi leo hii? Wanapigwa na kila mtu Magomeni asubuhi, mchana, jioni. Sawa eh? Ile ni form. Nachozungumzia hapa class ya ndani. Class ya ndani. Azam yupo katika timu zenye class hapa ndani ya imo. Title contender sio ka title contender kwa sababu mwaka jana yeye ndo alikuwa anatakiwa awe bingwa, si ndio? Hata mwaka huu kaongoza ligi kuna kipindi, si ndio? Mbona akienda shirikisho hatuoneshi chochote?
Kwa hiyo Mwalimu Mlamovic ndio alichokuwa anakimaanisha.
Ndani level ya ushindani yes ipo, lakini inawafavor wachache. Yanga anafanya chochote, tumeona ngao ya jamii kampiga Simba, kampiga Azam, lakini ilivyoanza klabu bingwa kafa, ikaenda mechi ya pili kafa. Umeelewa eh? Ndio hicho, huwezi kutoka wewe kumpiga Azam 4 comeback finali, comeback Azam 4, alafu kuna fomu inatokea unapata wewe moja, anamfunga Tabora 3. Tabora anaweza anafikia klasi ya Yanga ile, anaweza kucheza na Yanga, wakacheze kule kule Tabora, tuone atapata hiyo hiyo klasi anayo form. Yes, unaweza kumuokota kwa sababu Ihefu alikuwa anamfunga Yanga asubuhi, mchana, jioni, kila akienda kule Mbalali sijui kule kaenda Nabi kafa, kaenda Gamondi kafa. Hiyo inatokea, hiyo inafanyaje? Inatokea kitu tunazungumzia class. Baada ya kumfunga Yanga
Sawa Justini, lakini tukiangalia sasa hivi alisalia ni mnyama peke yake Simba ndani ya michuano ya klabu bingwa hatua ya robo.
weka mnyama mkali hapo naye.
Niweke mnyama mkali eh?
Mnyama mkali.
Sawa, mnyama mkali Simba Sports Club ambaye amebakia katika, angalau wanasema kwamba kombe la shirikisho ni dhaifu tofauti na klabu bingwa, lakini tunamuona Simba yupo hatua ya robo finali na amefuzwa akiongoza kundi ambalo alikuwa akishiriki. Tunaangaziaje performance yake chini ya mwalimu Fadlu David ambao siku hadi siku tunaona maendeleo makubwa zaidi kwa upande wa Simba licha ya kusema kwamba anahitaji kujenga kikosi?
Kundi la Simba lilikuwa na makombe ya shirikisho matano. CS nani yule Sfaxien ana makombe matatu, 98, 99 na baadaye 2012, 13. Lakini mule ndani kulikuwa na Constantine ana makombe mawili. Kwa hiyo kulikuwa na makombe mangapi? Matano. Lakini kulikuwa na robo finali za klabu bingwa 4, kulikuwa na robo finali ya shirikisho moja ambaye ni Simba. Kulikuwa na mtu ambaye amehost michuano ya AFL Simba. Kulikuwa na mtu ambaye ametoa mashabiki bora Simba 2023. Umeelewa?
Kundi lilikuwa wenyeji kabisa.
Kundi lilikuwa lina watu. Simba kapenya. Simba ipi? Ametumia nembo, benchi la ufundi jipya, nyota walioleta 70% wapya. Sasa katika hatua ndo yale na kurudi pale pale progress. Simba anakuwa kurejesha makali yake ambayo aliyapoteza almost 4 years. Kwa katika kuanzia, akianzia shirikisho kwenda robo, akafika nusu, akafika fainali, ni hatua nzuri. Mwakani unamdai sasa kurejea klabu bingwa. Ndipo Yanga alishapoteaga katika urejeo wake, anaboresha timu yake, akaanzia fainali ya kombe la shirikisho, akatoka akaenda robo fainali klabu bingwa. Ndio maana tukamdai, mbona mwaka huu hujaenda? Hata wao waliamini wanastahili kufanyaje kwenda robo kutokana na thamani yao. So Simba ilishatoka katika kujikaza, mimi naweza klabu bingwa robo, naweza mwaka robo, akadada mwaka robo, umeelewa? Akatoka huko, let's start new, tuanze upya. Nafasi ya tatu kwenye ligi, kombe la shirikisho, twende kwenye makundi. Umekutana na vyuma, weka Waarabu wawili. Bravos alikuwa timu bora kabisa kwenye performance.
Yes.
Jinsi ambavyo wana create nafasi, wanacheza kwa pamoja, chemistry, wanaenda kushoto, wanaenda kulia, wanafanya yote, umeelewa vizuri eh?
Tumeona mchezo wao wa nyumbani.
Beautiful. Umeelewa vizuri eh? So kama Bravos ilikuwa ni timu ambayo inaleta challenge, we good. Lakini kuna Waarabu wawili wana makombe matano ya kombe la shirikisho. Una mtu ana robo finali klabu bingwa 4, robo finali ya kombe la shirikisho, na mzinduaji wa michuano ya AFL Infantino, yani rais mwenye thamani ya mpira wa miguu ulimwenguni FIFA, ndani ya nyumba. Arsene Wenger aliyemuibua mchezaji wa pekee kutoka Afrika mwenye tuzo ya Ballon d'Or, Arsene Wenger ndani ya nyumba, ma Dr. Motsepe na vinginevyo vingi na tuzo, you see.
Wanaoangalia Simba.
So haya yote tuyachukue tuyajumlishe. Simba anataka kurejea kwenye ubora wake alipoanzia kombe la shirikisho, it's okay to me, na naamini kama watafika hatua ya nusu plus, yani asishuke hapo chini, nusu plus, na waona mwaka kesho kupiga hatua zaidi.
Waona, lakini wakifika hatua hiyo ya nusu plus.
No doubt. Sasa hapa tuangalie atapangwa na nani. Kuna michezo wanachezwaga. Unajua kuna mtu alinipigia hesabu yake juzi, nilikuwa naisikiliza, nadhani ilikuwa Wasafi.
Alikuwa anasemaje?
Wasafi aliongea mzee wa Kudere. Aliniambia tunawafungaga Waarabu kweli, ila head to head hatujawahi kumfunga Mwarabu.
Akimaanisha
Simba anamfungaga Al Ahly mara mbili Benjamin, ila akienda kule
huaga hatutoi.
kwa group stage inatubeba Watanzania kwa sababu tunatakiwa tuwe na alama. AS Vita na Simba itakiwa Simba atolewe, alama zikatubeba 9, lakini head to head AS Vita kule alishinda 5, huku Simba akashinda 2-1. Nani anatoka? Simba alishinda 1-0 hapa Meddie Kagere, kule 5 na Al Ahly. Nani anatoka? J Sora alishinda hapa, Simba alishinda 2, kule J Sora akashinda 3. Nani anatoka?
Simba.
You see, hiyo inajirudia mara kwa mara. Sehemu pekee ambayo Mwarabu alipotea ni Club Africain. Hapa ilikuwa sare, kule akapigwa 1-0 la Aziz Ki, dropping head ambayo nakumbuka pinpoint ilipigwa na Bakari Salum Shwaboy, akaidrop Mayele Fiston akapiga volley, semi volley Azizi Stefan Ki. Club Africain wanaondolewa, Yanga anaenda hatua ya makundi kombe la shirikisho. Unakumbuka huo mwaka? Yes, kwa nakumbuka hiyo ndio hatua ambayo Mwarabu ali head to head, lakini tunasemaga kweli tunawapiga Waarabu, lakini inapokuja head to head robo final, ndio maana ikifika mtoano hatumo.
Kwa vita bado ni ngumu kwa mnyama.
Tunapangwa na nani?
Zamalek
Zamalek amekuwa wa pili kwenye group. Sasa yule wa kwanza kwenye group nadhani kuna ASEC Mimosas, kuna wa Afrika Kusini Stelnini sijui na klabu nyingine.
na Asik.
Tuombe tusikutane na ASEC Mimosas. They are playing like a team.
Kwa sasa ama mara zote tunaona Simba anakuwa anachomoka.
Hatutaki kunyanyasika.
Ushindi mgumu.
Yaani Simba anachomoka kwenye makundi head to head. Here we are talking about head to head, mtoano patakuwa pagumu.
Mfano
Tutashinda hapa 2-0 au 2-1.
deni kubwa anasema ambalo mnyama pengine anaweza kalifanya kombe la shirikisho akaweka utofauti ni kulileta ile kombe la shirikisho nyumbani hapa. Naona uwezo unaonekana.
Hapo sasa sifa zitaenda kwanza kwa CV ya Fadlu Davids, atakuwa amejisafishia zaidi njia. Pili, atakuwa ameilinda vizuri nembo ya Simba kwamba ni wakubwa walipoteana, tumewarejesha kwenye ubora wao. Simba ni mkubwa, sema hana mafanikio ya moja kwa moja Afrika. Unaweza ukawa na timu bora lakini usiwe na timu bingwa,
Inaweza ikawa bora
lakini isiwe bingwa.
ndio kama Simba.
Simba ana ubora Afrika kwenye top 8 lakini sio mshindi. Lakini kina Zamalek wale, Constantine wale ni washindi. Klasi zao zitabaki kuheshimiwa kina Wydad Casablanca, lakini je, wewe utawazidi form? Klasi yake wewe unayo? TP Mazembe ndio maana vyote itavyokuwa wewe mpaka unavaa jezi yake kwa sababu kuna mengi ameyafanya. Juzi nilikuwa nimekumbushwa record toka mwaka 2017 till now, miaka 8 iliyopita hakuna Mwafrika aliyeingia, yani sisi wenye asili ya nyeusi kuingia fainali ya klabu bingwa.
Zaidi ya TV.
Hakuna. Ndio ya mwisho. 2017 tena sijui, I don't know, kuna mtu alimfunga sijui Orlando hapa, sijui Pirates, sijui Kaizer, sijui nani, Al Ahly alimuondoa sijui Wydad, shughuli imeisha. Kuanzia hapo ni Waarabu, Waarabu, Waarabu. Utasema mbona Al Ahly mara nyingi? Yes, ni mara nyingi, ni Mchina.
Sawa, Justini, sasa kipindi ambacho tunaangaza kuyaona makubwa zaidi yakifanyika kwa upande wa Simba, tunaona dirisha dogo, watu wengi sana wanatafsiri pengine kutakuwa na marekebisho ama kuongeza nguvu kwa upande wa kikosi cha Simba. Kwako unatazama vipi? Je, ni kulikuwa na uhitaji wowote wa Simba kufanya usajili ndani ya dirisha dogo ila
Nadhani nilishauri wanahitajika kupata kujua Shemaloni na Hamza wote ni namba 4 au ni namba 5.
kwa nini? Sio
Yaani wana mchezo wao ni mmoja. Ndio maana unaziona zile branda. Na sasa mimi sijafanya home, sio mzuri sana kwenye eneo la beki, lakini ninajua kujua hapa hakuko sawa.
Wajue kwamba Shemaloni
Yaani wote Shemalon na mwenzie Hamza Abdurazak Hamza ni mabeki namba 4 wote au wote ni namba 5. Kwa hiyo inabidi wajue, wakishajua hilo basi watafute mbadala wao kwamba kama wale ni type moja basi mmoja inabidi akae nje.
Kama ni namba 5 wote basi atafutwe namba 4. Kama wote ni namba 4 basi atafutwe namba 5. Sababu Che Malone Fondoh amecheza na Henock Inonga Baka. Alikuwa anafanya vizuri eneo la namba 4. Namba 5 alikuwa Henock Inonga Baka. Kwa hiyo Che Malone ni namba 4 mzuri. Abdurazak kule alikuwa anacheza namba 4. Kwa hiyo namba 5 Simba hawana.
Kwa hiyo hapa unaona kuna pengo.
Kuna tatizo. Yaani mniambie nani pale katika wale wote wale anayecheza kama Dickson Job?
Ila ndo wanategemezi hao bwana.
Kila siku makosa. Kila siku makosa. Yaani ubora wa safu ya ushambuliaji ya Simba inaokoa makosa ya mabeki wao each and every day.
Kwa kumbe wanabidi waanze kwa
Hakuna asiyejua hilo. Kuna siku Che Malone ilibidi awekwe nje ya Rachel yule beki mwingine.
Ni Karabusha na
You see? Why? Yaani sijakataa kwamba ni wazuri. Yes, they are best. Ndio maana nimemwongea Abdulrazak alicheza vizuri sana namba 4 alivyokuwa Afrika Kusini. Nafahamu pia ubora wa Che Malone Fondoh, nimemsifia hapa. Lakini wale wote wanacheza namba hii moja. Unaona Yanga walikuwa wanamtumia Dickson Job na Bakari Nondo Mwamnyeto. Walikuwa type hii Ilibidi mmoja na wote ni makapteni wampishe Baka.
moja. Wakubaliana.
Yani pale hamna mtu wa kuzima, wote wale watu wa kwenda. Wakienda huwa ili hapa. Ndio unaona anapita hapa, unaona Dube anamwachia Maxi imo. Anaputa huku Kamara anaikuta Max anaileta ndani, bado hamna hata mbeki wakati. Aliyokopo kwenye nyavu alikuwa Kapombe na Kijwili. Walikuwa wapi mabeki wakati pale? Maxi ilivyoputwa hivi na Kamara. Max akaenda huku.
Hilo goli la Simba la kujifunga.
Thank you. Max akawahi huku palipoputwa, akaileta ndani kama anafunga. Kapombe aliblock.
Ndio.
Alikuwa pale na Kijili kaja akajifunga. Walikuwa wapi backline ya kati pale ya Simba?
Kutokana na kufungana nafasi.
Walikuwa wapi? Wanacheza sehemu moja, hawaongei, mbaya zaidi hawatumani, kwa sababu wote wanacheza mchezo huu mmoja. Hii iliwagharimu Yanga.